Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wake wa 157 uliofanyika tarehe 7 Januari 2023 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo Dar es Salaam, Baraza limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili, upimaji ambao ulifanyika mwezi Oktoba na Novemba mwaka jana. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya wanafunzi 1,693,444 walisajiliwa kufanya upimaji wa darasa la 4, wakiwemo wasichana 864,482 sawa na asilimia 51 na wavulana 828,962 sawa na asilimia 49. Mahudhurio katika upimaji huu wa darasa la 4 yalikuwa asilimia 91.3 sawa na wanafunzi 1,545,607. Aidha, wanafunzi 147,837 sawa na asilimia 8.7 hawakufanya upimaji huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Kwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 759,799 walisajiliwa wakiwemo wasichana 405,878 sawa na asilimia 53 na wavulana 353,921 sawa na asilimia 47. Mahudhurio katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili yalikuwa asilimia 91.6 sawa na wanafunzi 695,639. Aidha, wanafunzi 64,160 sawa na asilimia 8.4 hawakufanya upimaji huu wa kidato cha pili pamoja na kuwa nao walisajiliwa. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa niongelee kuhusu matokeo ya upimaji huu. Kwa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.39 ambapo jumla ya wanafunzi 1,287,934 kati ya wanafunzi 1,545,330 wenye matokeo sawa na asilimia 83.34 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D, na hivyo sasa wanafunzi hawa wanapata fursa ya kuendelea na darasa la 5 kwa mwaka huu wa masomo 2024. Kuhusu ulinganifu wa matokeo kwa jinsi, takwimu katika matokeo haya zinaonyesha kuwa kuna tofauti ndogo ya ufaulu kati ya watahiniwa wavulana na wasichana, ambapo wasichana wamefaulu vizuri zaidi ikilinganishwa na wavulana kwa asilimia 6. Kati ya wanafunzi waliofaulu kuendelea na darasa la 5, wasichana ni 681,259 sawa na asilimia 53 ya waliofaulu, na wavulana ni 606,675 sawa na asilimia 47. Hata hivyo, kuhusu ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja ya A, B na C pekee, hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya wavulana na wasichana, kwani wote wamepata ufaulu unaokaribiana wa asilimia 52.52 kwa wavulana na asilimia 52.23 kwa wasichana. Jumla ya wanafunzi 809,379 sawa na asilimia 52.38 wamepata madaraja ya A, B na C. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu kishule kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.04, ambapo kati ya shule zote 19,264 zenye matokeo ya upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4, jumla ya shule 18,939 sawa na asilimia 98.31 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D. Aidha, shule 585 zimepata wastani wa daraja la A ambalo ndilo daraja la juu zaidi lenye alama kati ya 241 na 300, na shule 325 zimepata wastani wa daraja la A ambalo ndilo daraja la chini zaidi lenye alama kati ya 0 na 60. Ndugu waandishi wa habari, sasa niongelee ufaulu kimasomo. Upimaji huu wa darasa la 4 ulikuwa na masomo 6, mawili ya lugha yani Kiswahili na English language, mawili ya sanaa, Maarifa ya jamii, uraia na maadili, na mawili masomo ya sayansi na hisabati. Nitangaze kuwa ufaulu katika masomo yote sita umepanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 84.15 na ufaulu wa somo la English language ni asilimia 72.54. Kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa somo la maarifa ya jamii ni asilimia 86.75 na somo la uraia na maadili ni asilimia 85.52. Kwa masomo ya sayansi na hisabati, ufaulu wa somo la sayansi na teknolojia ni asilimia 86.86 na somo la hisabati ni asilimia 54. Hivyo kwa masomo yote sita, kimuktasari utaona kuwa ufaulu uko juu ya wastani, masomo manne yakiwa zaidi ya asilimia 84 na somo moja la English language likiwa na ufaulu wa asilimia 73 na hisabati asilimia 54. Ndugu waandishi wa habari, sasa niongelee kuhusu matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, ambapo takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.13. Jumla ya wanafunzi 592,741 kati ya 694,769 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 85.31 wamefaulu upimaji huu wa kidato cha pili, na hivyo wamepata fursa ya kuendelea na kidato cha tatu kwa mwaka huu wa masomo 2024. Kati yao wasichana ni 314,949 sawa na asilimia 53 na wavulana ni 277,792 sawa na asilimia 47. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya watahiniwa 192,633 sawa na asilimia 28 wamepata madaraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Aidha, wanafunzi 58,180 sawa na asilimia 8.37 wamepata division 1 na wanafunzi 102,028 sawa na asilimia 14 wamepata division 0. Kuhusu ufaulu kishule, idadi ya shule katika makundi ya umahiri inaonyesha kuwa kati ya shule zote 5515 zenye matokeo ya upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili, shule 5485 sawa na asilimia 99.45 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikiwa ni ongezeko la asilimia 0.62. Aidha, shule 96 zimefaulu kwa kupata daraja la A na shule 30 zimepata daraja la F. Pamoja na ufaulu huu wa jumla kuongezeka, idadi ya shule 4153 sawa na asilimia 75.3 zimepata daraja la D. Kuhusu ufaulu wa wanafunzi kimasomo, kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa somo la history na geography ni wa wastani, ambapo katika somo la history ni asilimia 50.71 na somo la geography ni asilimia 53.78. Aidha, ufaulu wa somo la civics umeimarika zaidi mwaka huu kutoka asilimia 31 ya mwaka jana na kufikia asilimia 48.27 kwa mwaka huu. Kwa masomo ya lugha yanayohusisha Kiswahili, English language, French language, Arabic language na Chinese language, takwimu zinaonyesha kuwa kwa masomo ya lugha ya lazima yenye watahiniwa wengi, yani Kiswahili na English language, ufaulu wa somo la Kiswahili umefikia asilimia 95.19 na ufaulu wa somo la English umefikia 68.27 asilimia. Ufaulu katika somo la English language umeonyesha kuimarika zaidi, ambapo kuna ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na mwaka 2022. Ufaulu kwa masomo mengine ya lugha yasiyo ya lazima, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Chinese language ni mzuri zaidi, kwani umefikia asilimia 93.39, ukifuatiwa na somo la French language lenye ufaulu wa asilimia 55.61 na somo la Arabic language lenye ufaulu wa asilimia 48.72. Ufaulu kwa masomo ya sayansi asili, hisabati na teknolojia. Ufaulu wa masomo ya biology, engineering science, information and computer studies, additional mathematics na home economics ni wa wastani, ambapo upo kati ya asilimia 55.74 hadi asilimia 70.29. Masomo ya physics, chemistry, agriculture na basic mathematics yana ufaulu ulio chini ya wastani ambao ni kati ya asilimia 19.06 hadi 39.24. Hata hivyo, pamoja na kuwa masomo ya physics na basic mathematics ndiyo masomo yenye ufaulu wa chini zaidi kwa mwaka huu, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo haya unazidi kuimarika, kwani ufaulu wa somo la physics umepanda kwa asilimia 0.85 na basic mathematics ufaulu wake umepanda kwa asilimia 4.52. Aidha, ufaulu kwa masomo mengine ya sayansi yasiyo ya lazima yakiwemo agriculture, engineering science, information and computer studies, additional mathematics na home economics ufaulu wake umepanda. Ndugu waandishi wa habari, ufaulu kwa masomo ya biashara, yani masomo ya commerce na bookkeeping ni wa wastani, ambapo ufaulu wa somo la commerce ni asilimia 50.28 na ufaulu wa somo la bookkeeping ni asilimia 52.84. Aidha, masomo yote mawili ufaulu wake umeendelea kuimarika ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu masomo ya fine art, music, physical education, theater art, ambayo yote haya ni masomo katika kundi la utamaduni, sanaa na michezo, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa masomo haya umeendelea kuimarika zaidi mwaka huu. Kuhusu masomo ya ufundi, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa masomo yote 8 ya ufundi umeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2022, ambapo masomo ya Electronics and Communications Engineering, Mechanical Engineering na Engineering Drawing ufaulu wake upo juu ya wastani na kufikia asilimia 73. Kuhusu masomo ya dini, ufaulu wa masomo ya Bible Knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu ni mzuri, ambapo ufaulu wa somo la Bible Knowledge ni asilimia 84.01 ukipanda kwa asilimia 10.41, na ufaulu wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu ni asilimia 68.32 ukipanda kwa asilimia 19.55. Matokeo yaliyofutwa. Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 178 waliofanya udanganyifu na watatu walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 28 waliofanya udanganyifu na 14 walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasahishaji na wadau wote kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya upimaji kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili kwa mwaka 2023.